المصنف رحمه الله: فصل. إذا تقرر عندك أن المشركين لم ينفعهم الإقرار بالله مع إشراكهم الأنداد من المخلوقين معه في العبادة، ولا أغنى عنهم من الله شيئا، وأن عبادتهم هي اعتقادهم فيهم أنهم يضرون وينفعون، وأنهم يقربونهم إلى الله زلفى. Anasema Al-Amir As-San'ani rahimahullah kwenye تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد: idha taqarrara indaka, basi itapothibitika kwako wewe, anna al-mushrikin, ya kwamba washirikina, lam yanfa'hum al-iqrar, halikuwanufaisha wao jambo la kuthibitisha, jambo la kukiri, billahi, kumthibitisha Allah, maa ishrakihim al-andada, pamoja na kuwashirikisha kwao washirika wasaidizi, min almakhluqina, katika viumbe, wakawashirikisha na nani? Maahu, pamoja naye Allah, fil ibada. Msingi wa nyuma unataja kwamba washirikina yuqirruna bitauhidi rububiyya, wanaikiri tauhidi rububiyya. Hili tushaliona na dalili tumezithibitisha. Sheikh anataka kusema itapothibiti kwako wewe kwamba hawa washirikina kule kuitakidi kwao tauhidi rububiyya, lam yanfa'uhum al-iqraru, halikuwanufaisha wao jambo la kuthibitisha billah, kuthibitisha Allah, yani katika tauhidi rububiyya. Kwa nini? Maa ishrakihimul andada, pamoja na kule kushirikisha kwao wale wasaidizi washirika, minal makhluqina, katika viumbe, maahu, pamoja naye Allah, fil ibada, katika ibada. Wala aghna anhum min Allah shay'a, wala hilo jambo la kukiri wao, kukiri kwao kumkiri Allah halikuwasaidia kutoka kwa Allah kitu chochote. La aghna anhum, halikuwasaidia wao, min Allah, kutoka kwa Allah, shay'an, chochote. Wa anna ibadatahum hiya i'tiqaduhum fihim, na kwamba kule kuabudu kwao ndio kule kuitakidi kwao, fihim, kwa wao hao andad, annahum yadhurruna wa yanfa'un, kwamba wao ndio wenye kuleta madhara na kunufaisha. Wa anna ibadatahum, na kwamba ibada zao, hiya i'tiqaduhum fihim, ni kule kuitakidi kwao kwa hao washirika hao, annahum yadhurruna, kwamba wao wanaleta madhara, wayanfaun, na wananufaisha. Wa annahum yuqarribunahum ila Allah, na kuitakidi kwao kwamba wao wanawakurubisha kwa Allah zulfa, manzila, daraja. Wa annahum yashfa'una lahum inda Allah ta'ala, na kwamba wao wanawaombea samaha, wanaombea shufaa, uombezi kwa Allah azza wa jalla. Fanaharu lahum an-nahaira, basi kwa ajili hiyo, kwa itikadi hiyo walioibeba kwamba wanawakurubisha kwa Allah, wanawaombea yani shafaa, kwa ile itikadi walioibeba, fanaharu lahum an-nahaira, wakawachinjia wao vichinjwa, watafu bihim, na wakawazunguka wao, wakawatufu wao, wanadharu an-nudhur alaihim, na wakawaekea nadhiri juu yao, waqamu, na wakasimama, mutadhallilina mutawadhiina, si ndio imeandikwa hivyo kwenu? Waqamu mutadhallilina, na wakasimama katika hali ya kujidhalilisha, mutawadhiina, wakiwa wanyenyekevu, fi khidmatihim, katika kuwahudumia hao, wasajadu lahum, na wakawasujudia wao. Wa maa hadha kullihi, pamoja na haya yote, wa maa hadha kullihi, licha ya haya yote, Kiswahili hicho, wa maa hadha kullihi, pamoja na haya yote, fahum muqirruna lillahi birrububiyyah wa annahu alkhaliqu, kwamba wao ni wenye kumthibitishia Allah rububiyya na kwamba Allah ndo muumbaji. Kwa hiyo kilichopo kwa washirikina, itikadi yao.
Kwa hawa wusata wakati na kati hawa, kwamba wao wanakurubisha daraja, kwamba wao wanawaweka karibu na Allah, kwamba wao ndo watakaowaombea mbele ya Allah azza. Kuna itikadi ambayo ipo kwa wao juu ya hawa. Sasa anasema pamoja na yote hayo waliokuwa nayo, fahum muqirruna lillahi birububiyya, wao ni wenye kumthibitishia Allah ulezi, wa annahu alkhaliq, na kwamba Allah ndo muumbaji. Walakinnahum lamma ashraku fi ibadatihi. Tazama nukta hiyo anavyohitaji Sheikh, anasema walakinnahum, lakini wao, lamma ashraku fi ibadatihi, zama walipomshirikisha Allah katika ibada yake ya kumwabudu yeye Allah, ja'alahum mushrikina, Allah akawafanya moja kwa moja ni washirikina khullas. Walam ya'tadda biiqrarihim hadha, na wala hajalizingatia Allah hajazingatia hajahisabu kule kuthibitisha kwao huku. Vipi? Tazama, wao wana itakidi rububia ya Allah, Allah ndo muumbaji mwenye kuendesha ulimwengu na mfano hayo, lakini hapo hapo walikuwa wanaitakidi juu ya hawa wasata walioko katikati baina yao na Allah kwamba wao wanaleta madhara, wananufaisha, na kwamba wanakurubisha kwa Allah, na kwamba hawa ndio watakaowaombea mbele ya Allah. Kwa hiyo ikawa wanachinja kwa ajili yao, wanatufu katika makaburi yao, na wanaweka nadhiri na mfano wa hayo. Pamoja na haya ambayo wanayafanya kwa ajili ya hawa wakati na kati hawa walikuwa wanamkiri Allah kwamba yeye ndio mwenye rububia. Sasa kule kuitakidi kwao na yale matendo yao walikuwa wakiyafanya dhidi ya Allah azza wa jalla, kwa hawa wakati Allah hakuwazingatia kwamba wao wanaiamini hii tauhidi rububia, akawaingiza katika ukafiri moja kwa moja katika ushirikina. Anasema walakinnahum lamma ashraku fi ibadati, lakini wao zama walipomshirikisha Allah katika ibada yake ile tauhidul uluhiyya, ja'alahum mushrikina, Allah akawafanya washirikina moja kwa moja. Walam ya'tadda, na wala hajawazingatia Allah biiqrarihim hadha, kule kukubali kwao hili lipi? Rububia. Allah hakuzingatia tena hilo, liannahu nafahu fi'luhum, kwa kuwa hilo lilikanushwa na tendo lao lipi? La shirki katika alilahiyya au uluhiyya. Falam yanfa'uhum aliqraru bitawhid ar-rububiyya, kwa hiyo halikuwanufaisha jambo la kuikubali tauhidi rububiyya. Pamoja na kwamba tunaeleza washirikina wanamwabudu Allah katika tauhidi rububiyya, lakini pale walipomshirikisha Allah katika uluhiyya ikawa ile rububiyya yao haina nafasi, haina kazi, haina maana, kwa sababu ni washirikina. Umeeleweka? Hicho ndio ambacho anataka kuzungumza Sheikh. Anasema li'annahu nafahu fi'luhum, kwa kuwa hilo limekanushwa na tendo lao. Falam yanfa'uhum al-iqrar, kwa hiyo halijawanufaisha lile jambo la kukiri kwao bitauhidi rububiyya. Na huu ndio msingi ambao wamekubaliana juu yake ahlus sunna kwamba manabii wote na mitume wote wamelingania katika mwenendo huu na msingi huu, na ndio maana utawaona al-imamani al-mutaasiran Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab na Sheikh al-Islam al-Imam Muhammad ibn Ismail as-San'ani, huyu wote da'wa yao imelingania katika mfumo huu. Yani hapa wanataka kuonyesha kwamba kuna tauhid rububiyya ambayo watu wenye kujinasibisha na Uislamu hawaipingi, wale washirikina wanamwabudu Allah kwa hiyo, lakini kuna kitu cha ziada walichokifanya cha kumshirikisha Allah kwenye uluhiyya, likafuta nafasi yao waliokuwa nayo katika rububia, ikawa Allah hawazingatii kama wanamwabudu katika ile nafasi ya rububia, kwa kuwa wameingia katika shirki moja kwa moja. Na hii ndio da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Soma vitabu vya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, utayakuta haya ambayo tumeyazungumza, utayakuta haya. Kwa hiyo mtu akiwa anamwabudu Allah, lakini huyo anaitakidi juu ya mawali, Akawa anaamini kuna wenye nguvu ambao hao ndo wanampelekea maombi yake kwa Allah, huyo anaingia katika shirki uluhiyya na inafuta nafasi yake ya rububiyya ambayo ameikubali mwanzo. Anasema watafu bihim wanadharu an-nudhur alayhim waqamu mutadhallilina, wakawatufu hao na wakaeka nadhiri juu yao na wakasimama wakiwa wadhalili, mutawadhiina, wanyenyekevu, fi khidmatihim, katika kuwahudumia wao, wasajadu lahum, na wakawasujudia. Na yote haya fahum muqirruna lillahi birrububiyya wa annahu alkhaliq, wao walikuwa wakithibitisha tauhid rububiyya kwa Allah na kwamba yeye Allah ndo muumbaji. Lakinnahum lamma ashraku fi ibadati, lakini wao zama walipomshirikisha Allah katika ibada yake, ja'alahum mushrikin, Allah akawafanya washirikina tena khullas, washirikina moja kwa moja. Walam ya'tadda biiqrarihim hadha. Kwa hiyo tauhidi rububiyya haina nafasi ikiwa itaingizwa shirki katika tauhidi gani? Uluhiyya. Na tukasema kwamba tauhid al-uluhiyya yastalzimu madha? Tauhid ar-rububiyya. Mtu akiwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah, akawa anamhofu Allah, akawa anatekeleza katika bimaana huyu amekubali uumbaji wa Allah, amekubali rububia ya Allah, lakini rububia peke yake haimfanyi mtu kuingia katika Uislamu, haimfanyi mtu kuingia katika Uislamu. Qala, nasema rahimahullahu ta'ala, famin sha'ni man aqarra Allah, man aqarra lillahi ta'ala bitauhid ar-rububiyya. Sikiliza, famin sha'ni, basi katika jambo, man aqarra lillahi, kwa yule ambaye atakemthibitishia Allah bitauhidi rububiyya katika jambo lake, an yufridahu bitauhidi madha? Alibada, ampwekeshe kwa tauhidi ya ibada. Sikaamini kwamba Allah ndio alimuumba, Allah ndio mwenye kuleta riziki, Allah ndio aliumba mbingu na ardhi. Katika jambo lake mtu huyu, an yufridahu bitauhidi alibada, ampwekeshe Allah kwa tauhidi ya ibada. Fa idha lam yaf'al dhalika faliqraru alawwal batil, ikiwa hakulifanya hilo, kule kuthibitisha kwa mwanzo, kuthibitisha kwa mwanzo nini? Rububia, batil, haina faida, haina faida yoyote. Ni sawa na mwanafunzi aliyoingia kwenye mtihani akawa hajajibu hata swali moja, maana ni sawa na mtu ambaye hajaenda katika ule mtihani, au mwanafunzi aliyojifelisha mapema. Famin sha'ni man aqarra lillahi ta'ala, katika jambo la yule ambaye mwenye kumthibitishia Allah azza wa jalla bitauhidi rububiyya, tauhidi rububiyya, an yufridahu bitauhidi alibada, ampwekeshe kwa tauhidi ya ibada ambayo ni uluhiyya. Fa idha lam yaf'al dhalika, ikiwa hakulifanya hilo, faliqraru alawwal batil, kuithibitisha ya mwanzo ni batil. Waqad arafu dhalika wa hum fi tabaqati an-nar, na wao wamelitambua hilo wakiwa wapo katika tabaka za moto, ndani ya moto huko akhera. Hawa washirikina ndo wakaja kulijua hilo. Faqalu, wakasema, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wallahi sisi tulikuwa katika upotevu ulikuwa wazi kabisa kabisa. Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale ambapo tulipokuwa tukufanyeni sawa nyinyi ile miungu yao wanaiambia, kwa sababu hata fakubkibu fiha hum walghawun wa junudu iblis ajma'un qalu wa hum fiha yaqtasimun tallahi in kunna la fi dhalalin, wote wataingizwa katika moto. Kwa hiyo watakuwa wanagombana katika moto wa jahannam. Wale washirikina wanawaambia wale miungu yao walikuwa wakiabudu, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wallahi sisi tulikuwa katika upotevu wa wazi. Kwa nini? Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale ambapo tulikuwa tukikuwekeni sawa nyinyi na Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo wao walimfanya Allah na miungu yao kuwa ni sawa, si ndio? Walimfanya Allah na miungu yao kuwa ni sawa. Tazama maelezo ya Sheikh, anasema maa annahum lam yusawuhum bihi min kulli wajhin, pamoja na kwamba wao hawajawafanya hao waungu wao kuwa ni sawa bihi billah, yani hawakuwafanya waungu wao kuwa ni sawa na Allah katika pande zote, si ndio? Kwa sababu tumesema wao katika tauhid rububia walikuwa wakimwabudu Allah sawa, katika rububia walikuwa wako sawa, si ndio? Sasa hapa wamesema idh nusawikum bi rabbil alamin, pale ambapo tulipokuwa tukiwafanya sawa nyinyi na Mola wa ulimwengu. Kwa maana Allah anataja sababu ya hao kuingia motoni ni kule kuitakidi kwao usawa baina ya Allah na miungu yao, si ndio?
Sasa Sheikh anasema maa annahum lam yusawuhum bihi, licha ya kwamba wao hawakuwafanya hao miungu yao kuwa sawa na yeye Allah, min kulli wajhin, katika pande zote. Kwa nini? Wala ja'aluhum khaliqina wala raziqin, wala wao hawakuwafanya miungu yao kuwa ndio waumbaji na wenye kuruzuku. Lakinnahum alimu wa hum fi qa'ri jahannam, lakini wao walitambua pale ambapo walipokuwa hapo katika lile shimo la jahannam, anna khalatahum, kwamba kule kuwachanganya kwao, al-iqraru bidharratin min dharrati al-ishraki, kule kukiri tu kwa sehemu ndogo katika sehemu za kumshirikisha Allah, fi tauhid al-ibada, katika tauhid al-ibada, sayyarahum kaman sawa baina al-asnam wa baina rabbil anam, imewafanya wawe sawa kama yule ambaye alojalia sawa baina ya masanamu na baina ya Mola wa walimwengu. Zama anamaanisha nini? Anasema watu wa motoni watasema katika sababu ya kuingia kwao motoni, idh nusawikum birabbil alamin. Lakini ukitizama washirikina walikuwa wakimfanya Allah ni sawa na masanamu? La, sawa. Masanamu, mizimwi, mapango, makaburi hawafanyi sawa. Wao walikuwa ni watu wenye kupwekesha Allah katika tauhidi rububia, si ndio? Wanaamini uumbaji, riziki na mengineyo anayoyatoa ni nani? Ni Allah, si ndio? Wao shiriki yao ipo katika sehemu gani? Shiriki yao ipo katika tauhidi gani? Al-ibada ambayo ni uluhia, si ndio? Lakini hapa Allah akasema idh nusawikum birabbil alamin, wao wenyewe wakawa wanasema kuambia yale masanamu yao au wale ambao walikuwa wakiabudu duniani, pale ambapo tunakufanyeni nyinyi sawa na Mola wa walimwengu. Anasema shekhe, pamoja na kwamba wao hawakuwafanya hao kuwa sawa pamoja na nani? Na Allah katika pande zote. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwafanya wao ndo waumbaji wala wenye kutoa riziki, si ndio? Kwa maana katika tauhid rububia hawakumfanya Allah pamoja na wale ni sawa. Walikuwa wanaamini kwamba Allah ndo Khaliq na ndio Razik, sawa, na wale hawana uumbaji wala hawana riziki. Lakinnahum alimu, lakini wao walitambua, wahum fi qa'ri jahannam, kwamba hali ya kuwa wao wapo katika shimo la moto wa jahannam, anna khalatahum, kwamba kule kuchanganya kwao, al-iqraru bidharratin min dharrati al-ishraki, ni kule kukubali sehemu tu katika sehemu za kumshirikisha Allah, fi tauhid al-ibada, katika ile tauhid al-ibada. Jambo hili sayyarahum, likawafanya wao kaman sawa baina al-asnam wa baina rabbil anam, kama yule ambaye aliojalia sawa baina ya masanamu na baina ya Mola wa ulimwengu. Kwa maana yule ambaye atakayemshirikisha Allah katika tauhid al-uluhiyya ni sawa na mtu ambaye amejalia Mola wake ni sanamu, linaumba, linaruzuku, si ndio? Akamfanya sanamu cheo chake na Allah wote ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ushirikina aliofanya mdogo katika tauhidi gani? Tauhidi gani? Uluhiyya. Naelewana jamani? Kama tunavyoitakidi mtu atakayemkufuru mtume mmoja amekufuru mitume yote, si ndio? Kadhalika yule ambaye atakayefanya shirki katika tauhidi al-uluhiyya, itakuwa tauhidi yake rububia haina kitu. Kwa hiyo manake huyu atakuwa amemfanya sawa Allah na ile miungu yake katika pande zote, licha ya kwamba asili alikuwa akikubali tauhidi gani? Rububia. Qala Allah ta'ala, Allah amesema wama yu'minu aktharuhum billahi, na wala wengi wao hawamwamini Allah illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Ay ma yuqirru aktharuhum fi iqrarihi billah, hawakubali wengi wao katika kule kumkubali Allah, wa bi annahu khalaqahum, na kwamba yeye Allah amewaumba wao, wa khalaqa as-samawati wal ard, na akaumba mbingu na ardhi, illa wa huwa mushrikun biibadati al-awthan, isipokuwa naye mtu huyo atakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah katika ibada ya al-awthan. Kwa hiyo utakuta hawa wamekusanya baina al-iqrari birububiyya washirki biluluhiyya, yani hii ndio ikhtisar. Hawa wamekusanya vitu vingapi? Viwili, al-iqraru birububiyya washirki biluluhiyya. Yani kwenye ar-rububiyya na alhamdulillah wako vizuri, lakini kwenye uluhiyya al-ishraku billah, na hii ni tanaqud. Ndio maana Allah amezitaja aya nyingi, zitazameni aya zote Zinazozungumzia tauhid rububiyya kule kumalizika kwake zinaishia katika sura gani? Fa anna tusharun, fa anna tattaqun, fa anna tufakun. Wanaelekezwa kwa sababu tauhid rububiyya inamfanya mtu akubali tauhid uluhiyya, kinyume na hao wenye kulingania tauhidi ar-rububiyya peke yake, akawa hawataki ugomvi na watu katika misikiti wala sehemu nyingine. Allah kaomba mbu, kaomba mende, kaomba penginevyo, ikawa ni hapo tu bila ya kusogeza kile ambacho kwayo tauhidi rububiyya imetajwa kwa wingi ndani ya Qur'an. Qala bal samma Allah ta'ala ar-riyaa fi at-ta'ati shirkan, bali Allah azza wa jalla akaiita ar-riya katika mambo ya utiifu, akaiita shirki. Ile riya ile Allah azza wa jalla akaifanya kwamba ni shirki, akaiita shirki. Sababu kama mtu mfano anasali, anatoa sadaka mashallah, na wala hana mafungamano na masanamu wala makaburi, lakini ndani ya moyo wake yadkhulu shay'un, yani mahabbati nnasi fil madhi, anapenda kusifiwa na watu, wathanau ala hadhihi alibada, na kusifiwa katika ibada anazozifanya yeye, ana maradhi kama hayo. Kwa hiyo huyu utamkuta anachanganya katika ibada yake ria, kuna kitu kinaitwa ria kinaingia. Sasa imekuja katika hadithi al-Qudusi, siku ya kiyama Allah atawaambia lilmuraina, wale ambao walikuwa kazi yao kuonyesha watu katika dunia, watakwenda mbele ya Allah kutaka malipo yao. Allah atawaambia idhhabu ila alladhina kuntum turauna, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha fi dunia, katika dunia. Fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, tazameni mtapata kwa wao malipo. Kwa nini? Kwa sababu riya yubtilu al-amal, riya inabatilisha amali ya mtu moja kwa moja. Riya inabatilisha amali ya mtu moja kwa moja, sababu itakana amali iwe ni khalisa lillahi ta'ala, na ndio maana Mtume akaita ashirku al-asghar, ashirku al-asghar. Kwa hiyo anasema bal samma Allahu ta'ala ar-riya fi at-ta'ati shirkan, kwa sababu amemchanganya pamoja na Allah mwingine na kusifiwa, kuonekana, maa anna fa'ila at-ta'a ma qasada biha illa Allah ta'ala, licha ya kwamba yule mwenye kufanya utiifu hakukusudia kwa ibada hiyo isipokuwa amemkusudia Allah. Wa inma arada talaba almanzila bitaa fi qulubi nnas, lakini yeye ametaka daraja ya ile taa aliyoifanya, ametaka daraja katika nyoyo za watu, watu wamsifu, watu wamjue, watu wampongeze, iwe mtaani anatajwa yeye tu peke yake, watu wanamzungumza yeye. Falmurai abada Allah, kwa hiyo yule mwenye kufanya ria amemwabudu nani? Amemwabudu Allah, la ghairahu, sio mwingine. Lakinahu khalata ibadatahu bitalabi almanzila fi qulubi nnas, lakini yeye aliichanganya ibada yake kwa kutaka daraja katika nyoyo za nani? Nyoyo za watu. Falam yuqbal lahu ibadatan, kwa hiyo haijakubaliwa kwake ibada yoyote. Wasamaha falam yaqbal lahu ibada, Allah hajamkubalia yeye ibada hiyo. Wasamaha shirka, na akaita ibada hiyo kwa nini? Kwa ni shirki. Kwa hiyo kinachokatazwa ni al-khalat, yani kuchanganya ibada ya Allah ukaichanganya na mwingine asiyekuwa Allah. Na hii ndiyo sababu ya kuwafanya wale washirikina watakaoingia motoni kuwaamini wakati huo kwamba wao walimfanya Allah na wengine sawa sawa, kwa sababu walichanganya katika ibada ya uluhia na mwingine asiyekuwa Allah. Kadhalika hapa Sheikh akataja mfano ambao ni mzito, ambao unatuhusu sisi, mfano wa riya. Na hii ni jambo zito mno, shetani anawachezea watu wengi. Shetani akishakukosa katika ulevi, akishakukosa kwa wanawake, akishakukosa kwenye riba, akishakukosa kwenye mambo ya haram, anakujia katika mambo ya kheri. Anamtazama kila mmoja kati yetu sisi. Kuna watu wanaona wana takasul katika mambo. Kuna mtu mwingine unamkuta salafi lakini mzembe mzembe hivi, mara masuruali yanaburura, mara yani yuko ovyo ovyo tu, mara musawir, yani kwa hiyo anamwendea katika mambo hayo, anamwendea katika, wanamkuta mtu anajua anasoma lakini yuko vile vile habadiliki. Na kuna mwingine anamkuta mtu ana tashaddud katika mambo, mashaallah yuko mbele. Sheitani anamwendea katika ghulu, anachupa mpaka katika zile ibada, namna kuzifanya, namna kuziendea. Kwa hiyo kila mmoja mtizama kati ya sisi namna gani vile alivyo amuingie katika sura gani, lakini akati tamaa. Na si kwa hiyo katika jambo la kupambana nalo mtu ni Arriya, ma alajtu shay'an ashadda alayya mimma alajtuhu min arriya au min al-ikhlas. Anasema mmoja katika watu wema, sijapambana na kitu katika nafsi yangu kizito kuliko kuitakasa amali kila baada ya muda, ikawa mtu anaifanya amali anamkusudia Allah azza wa jalla peke yake. Kwa hiyo huu ni ushirikina wa kuikusudia amali pamoja na mwingine. Kadhalika ashirku fi taswiyati baina alkhaliqi walmakhluqi, katika mlango wa rububia na uluhia ambao tumeona. Wallahi kitabu hichi kinahitaji utulivu, kinahitaji umakini, lakini mtu akikisoma kitabu hichi na Allah amepitia baraka vitabu hivi maulama wa zamani, ataifahamu tauhid na atafahamu adranu shirki, hatuangaishwa kwa sababu mlango huu leo umechanganywa na wengi katika masufi wenye kuvaa vilemba, wakakaa katika matelevision na maredio wakaueneza usufi wao katika sura mbalimbali, na watu wakaghurika na kudanganyika kwa sababu wanaona wale wenye vilemba wanasema kwamba haya mambo hayana tabu, ni mila tuwalowasha wazee wetu na mfano hayo. Kuna mmoja yeye kiongozi, sasa tuna habari ya uongozi wake, lakini akawa anaizungumzia ile ibada iliyofanywa kule Makunduchi, akanasema ile ni mila tu, sio jambo la dini. Sasa sisi hatuzungumzi habari ya uongozi wake, sisi tunazungumza kile anachokizungumza kwamba hapo hayupo katika usawa, yaani ni mambo ya shirki ambayo yenye kufanywa na watu wanajua ushirikina wa namna hiyo ambao.